Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
Bwana, kwenye PTV Tanzania leo tunaye dada yetu hapa Helen Msofe, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, inamaanisha kwamba ni anamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Kwa hiyo leo nikaona nipige na story hapa kwa mara ya kwanza kabisa kwenye channel yako pendwa kabisa PTV Tanzania. Dadangu, shalom.
Shalom.
Habari ya uzima?
Nzuri tu, habari yako?
Salama kabisa. Habari za harakati?
Namshukuru Mungu ni njema.
Kuna nyimbo uliachia miezi 5 iliyopita inaitwa Niongoze Bwana Yesu. Hongera sana.
Asante.
Niongoze Bwana Yesu ni nyimbo ambayo imegusa watu wengi sana. Nadhani kwa nini uliamua kuja na idea hii ya nyimbo Niongoze Bwana Yesu? Idea ilikuwaje hii na uliona nini?
Huu wimbo kuna siku moja wakati nilipokuwa nimejifungua mtoto wangu wa 4, chumba changu kiliungua moto, yani katika mazingira tu ya kutatanisha. Sasa katika hiyo hali ya kuungua katika mazingira ya kutatanisha, kile kitu mimi kiukweli hakikunifurahisha, nikawa nimebaki tu naumia. Sasa wakati nikiwa nazungumza na Enoch, mimi na Enoch tukajikuta automatic tu tumezungumza mpaka tukafika mahali tukapata hii Niongoze Bwana Yesu. Mimi nikaanza kuimba na yeye akaanza kupiga. Kwa hiyo tukajikuta tuna share. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho yani sijakaa kutunga. Yani ni katika hali tu ya story ya kile ambacho kilinipata, nilikuwa namshuhudia. Tukajikuta tumeingia yani katika hali fulani kama ya kitofauti tu katika uwepo wa Mungu, tukaupata huo wimbo tukaimba. Yani sikukata kutunga. Yani ni alikuwa anakuja tu maneno naimba, anakuja maneno naimba, ndivyo ilivyokuwa.
Hiyo idea ilikuja automatically.
Automatic tu yani yenyewe ilikuja.
Hongera sana.
Asante.
Kuna waimbaji wengine wananunua nyimbo, wanaandikiwa nyimbo. Kwako vipi?
Mara nyingi nyimbo zangu huwa nazipata either kwenye matukio, naweza nikaenda hata kwenye msiba, yakatokea matukio ambayo yananisababisha mimi napata nyimbo. Lakini mara nyingine naweza labda nikawa niko katika hali fulani ya huzuni, nikiwa katika hali ya furaha sana, yani ni vitu ambavyo huwa mimi vinanipata. Tena huwaga hata sichukui masaa mawili katika kunani. Nikipata tu najirekodi kidogo, nikienda studio pale pale ndo nakuaga napataga maneno ya kuimba. Sijai kukaa chini sijui niandike, sijui nitunge, hapana. Ila napataga hapo kwenye mic. Yaani ukinipa mic mimi nikishika mic vizuri, utashangaa hata yanatokea wapi hata mimi sijui. Kwa hiyo ni kitu tu ambacho saa zingine mtu unajikuta Mungu kakutunukia.
Unadhani sasa hivi kwa nini waimbaji wengi wanachanganya namna ya uimbaji? Unakuta mtu yani yeye ni mwimbaji wa gospel lakini anaimba kama bongo flava. Unadhani kwa nini waimbaji wengi wa gospel sasa hivi wanachanganya, wanaimba kama kibongo flava hivi, wanatoka kama nje ya gospel hivi? Inatokana nini hii?
Labda mimi kwa uelewa wangu, sijui niseme mdogo, sijui niseme mkubwa, ni kwamba ili umpate mtu ni lazima ujue njia zake. Yaani usijue kodi zake ndo unaweza kumpata mtu. Kwa hiyo sasa ili vijana waweze kusikiliza nyimbo za gospel, wakati mwingine inabidi ufate mahadhi ya vitu wanavyopenda ili waweze kusikiliza ujumbe wa kitu unachotaka kuachia. Ndio maana utaona waimbaji wengi wanajaribu kupita mle mle ambapo wakienda disco watazikuta, wakirudi kwa Yesu pia wazikute, ili waone kwamba hata kwa Yesu kuna vitu vizuri. Mimi nadhani ni hayo tu kwa uelewa wangu.
Waimbaji wa gospel mlikuwa mnaimba tu kwa utulivu zamani. Sasa hivi unakuta mwimbaji wa gospel anaimba mbele ya ndinga kali, mjengo mkali. Yaani kama mnatoka hivi nje hivi.
Mimi sidhani kama kuimba mbele ya magari au kuimba mbele ya nyumba kubwa ni kutoka nje, hapana. Ila zamani watu walikuwa wanatafsiri kwamba wewe ukiwa unamjua Mungu unatakiwa uishi maisha fulani ya kimaskini. Lakini sasa hivi ni tofauti. Unapomjua Mungu unatakiwa pia kuwa na maisha mazuri. Unatakiwa kuonyesha kwa uhalisia yule Mungu unayemsema ni Mungu wa aina gani. Ni Mungu ambaye ana uwezo wa kukupa na wewe vitu vizuri. Kwa watu wajue kwamba unapokuwa kwa Mungu sio lazima uwe maskini. Unapokuwa kwa Mungu unapaswa pia kuwa na vitu vizuri. Ndio sababu tunaonyesha vile ambavyo Mungu ametubariki. Ndio maana tunaimba, tukimaliza kuimba tunainuka tunafanya na kazi zingine, kwa sababu Tunatakiwa na sisi kuwa na maisha mazuri, tunatakiwa kuwa na magari mazuri, tunatakiwa kuwa na nyumba nzuri, tunatakiwa kuvaa vizuri, watoto wetu wasome shule nzuri, tofauti na zamani. Watu walikuwa wanachukulia tu uimbaji kama ni kitu cha watu ambao hawana kazi.
Kuna nyimbo moja uliimba, nyimbo inagusa kweli kweli, nyimbo umeimba kwa utulivu kweli kweli, inaitwa Ni Wewe. Hongera sana dada yangu, nyimbo inagusa kweli kweli nyimbo hii.
Asante, nashukuru. Maisha yangu yananisababisha niweze kuimba nyimbo hizo sana kwa sababu ya background, yani mahali ambapo nimetoka mpaka hapa nilipofika sasa hivi, nabaki tu kusema ni yeye. Kwa sababu watu ambao wanaonijua zamani alafu na wanaonijua sasa hivi, nikisema ni yeye kila mtu anajua kweli ni yeye. Yaani ni kutokana tu na ushuhuda wa maisha yangu.
Changamoto gani ambazo labda ulipitia mpaka ukaimba ile nyimbo ya Ni Wewe?
Ule wimbo wa Ni Wewe sina changamoto ambayo nimeipitia, ila nilijaribu kupreview nyuma, yani zile changamoto ambazo nilipitia nikiwa kijana mpaka nikaamua kuanza kumtumikia Mungu nikiwa na umri mdogo, ulikuwa ni ushuhuda mkubwa sana. Kwa hiyo mara nyingi nikikaa na watu wakinitazama, wakiona hata hatua hii ambayo nimepiga, nikisema ni wewe, kila mtu anaelewa ni wewe, ni hivyo.
Ushirikiano na waimbaji wenzako ukoje? Tumeona siku hizi kuna tabia ya kuvimbiana, mi ndo mimi, mi ndo mimi. Labda kwenu nyi waimbaji wa gospel na nyinyi mnavimbiana kama Bongo Flava wanavyofanya?
Mimi kwa sababu ndo kwanza naanza, siwezi kusema chochote kwenye hilo kwa sababu sijawahi kumwambia mtu yoyote niimbe naye akanivimbia, ama mtu hajawahi kunifuata nikamvimbia. Kwa hiyo kuliongea hilo ni mapema sana, kwa sababu pia bado sijaingia kwenye, yani sijafikia kuwa mwimbaji mkubwa kama wengine wenye majina. Pengine kumvimbia mtu ni tabia ya mtu, kwa sababu kila mtu ana tabia yake na miemko yake. Kwa hiyo hivyo tu, kwa sababu kama sauti tumepewa, tulipewa tu bure kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Sioni sababu ya mtu kukufuata atake kufanya kazi na wewe alafu umkatalie, kwa sababu wote tuko tunatumika, yani ni tunajenga nyumba moja, tuwezi kugombea fito. Kila fundi anajenga nyumba hiyo hiyo. Mwingine atajenga madirisha, lakini mwingine atajenga, tunajenga nyumba moja. Ndio.
Kumekuwa na changamoto nyingi sana kwenu nyinyi waimbaji wa kike, wadada, wa mama, muda mwingi sana madirector, maproducer, kuna changamoto ambazo mnakutana nazo huko na mnazifahamu kabisa. Sometimes wengine wanasimulia kabisa jinsi mambo yalivyo huko. Labda kwa upande wako changamoto gani ambazo unapitia kwa maproducer na madirector pia?
Kiukweli kila kitu ni kujipambanua mapema. Ukijipambanua mapema ulivyo, na director wako atakuchukulia ulivyo, hata producer atakuchukulia ulivyo. Lakini usipojipambanua mapema, mtu ni ngumu kukuchukulia ulivyo. Kwa hiyo ni rahisi kufanya chochote. Kwa hiyo mimi siwezi kuongelea chochote kwa sababu mimi sina changamoto ambayo nimeshaipata. Mimi narekodia Makini Record, ni studio nzuri. Hakuna baya lolote ambalo nani producer wangu alishawahi kuniambia au alishawahi kulifanya. Sana sana ni marafiki ambao tunatamani, mimi nataka nifike mbali na yeye anataka studio yake ifike mbali. Kwa hiyo kweli Makini Record wako makini na ni watu wazuri, wastaarabu, na ni watu ambao kiukweli mimi nikiwaelezea nitaelezea kwamba ni watu wenye maadili mazuri.
Mwimbaji gani wa gospel ambao unamuogopa sasa hivi, ule unamhofia kwamba huyu du?
Kiukweli mimi niseme ukweli, sina mwimbaji ambaye namuhofia kwa sababu binafsi yangu mimi sifanyi sijikompare na yeyote, kwa sababu kila mtu ana namna yake ya uimbaji, na kama kila mtu ana namna yake ya uimbaji, kila mwimbaji ana nafasi yake kwa wale ambao wanamsikiliza. Kwa hiyo yoyote anayeimba na mimi mwingine akiimba na mimi nikiimba, kila mtu ana watu wake ambao atawagusa. Sio kila mwimbaji anamgusa kila mtu. Kuna wengine wanapenda nyimbo za taratibu, kuna wengine wanapenda nyimbo za haraka haraka, kuna wengine, yani kila mwimbaji ana namna ambavyo atawagusa watu wake. Kwa hiyo mimi naamini katika kutokumuogopa yeyote, ila namheshimu kila mtu aliyeimba, kwa sababu pia kuimba sio kazi rahisi.
Ni kweli kwamba umechukua nafasi ya Rose Muhando, mama yetu yule wa taifa?
Hapana, siwezi kuchukua nafasi yake. Rose Muhando atabaki kuwa Rose Muhando, ni senior kwenye waimbaji wa gospel na ni mwimbaji mzuri sana, namheshimu na anaheshimu kazi zake, namsikiliza sana. Ana vitu vyake vya tofauti. Unajua ni mama ambaye anaweza kuimba hadi mafumbo, eh? Sasa kwenye ule wimbo wake aliimba tabasamu la mamba ufurahi akipata mawindo. Yaani kwenye ule wimbo Ukifuatilia katika ile picha ya mamba, namna ambavyo akipataga mawimbo, kuna tabasamu fulani hivi anakuwaga nalo, anafunga kijicho chake, anashuka kwenye maji, amepata mawindo. Utajua kabisa kwamba ni mtu ambaye ana kitu kikubwa ndani yake. Kwa hiyo Rose Muhando ni mtu ambaye ana kitu kikubwa sana ndani yake, na mheshimu na siwezi kuchukua nafasi yake. Atabaki kuwa Rose Muhando na mimi nitabaki kuwa Helen.
Lakini mashabiki wanajiuliza hawakuoni kwenye matamasha huko, HELEN MSOFE, ukipata madili kwenye matamasha, mialiko, hatuoni kwa upande wako kama mashabiki wanavyosema huko.
Kila kitu ni wakati. Wakati ukifika, hakuna mtu anaweza kuzuia wakati. Ni sawa sawa na mafuriko. Mafuriko akitaka kupita kwenye nyumba yako, haiangalii kwamba hii ni nyumba ya ghorofa au hii ni nyumba chini. Akipita atapita, atazoa atakachokiona. Kwa hiyo ni wakati wakae wasubiri, wakati ukifika wataniona.
Kwenye matamasha, maana kesho nasikia kuna tamasha pale Kawe pale.
Ni kweli, lakini bado wakati ukifika wataniona.
Labda HELEN MSOFE, unazingatia nini sasa ili kulinda brand yako isiharibike?
Kitu kimoja ambacho mimi nakizingatia, mimi ni mama, ni mke wa mume mmoja na watoto wanne. Kitu ambacho ninakizingatia, kwanza ninazingatia kujiheshimu, lakini pia kufanya kile kitu ambacho kitaifanya jamii watambue uwepo na thamani yangu. Lakini pia kitu ambacho kitanifanya nifanye brand yangu iendelee kukua na bado isiwe na doa ni kuishi sawa sawa na ambavyo Mungu anataka niishi.
Waimbaji wengi sasa hivi wanafungua makanisa, labda kwa upande wako una mpango na wewe kufungua kanisa kama Bahati Bukuku, Boni Mwaitege na yeye nasikia na kanisa huko Gongo la Mboto. Kwa upande wako ikoje? Maana waimbaji wengi sasa hivi wanafungua makanisa, wanamtumikia Mungu sasa hivi wakiwa makanisani kwao.
Kiukweli kwa aina ya kanisa ambayo mimi nasali sio rahisi kufungua kanisa, na pia sifikiri kabisa kufungua kanisa. Kama Mungu ataniita nimtumikie kwa staili ya vingine, nitaendelea kuwa mwimbaji, nitamtumikia Mungu nikiwa kanisani kwangu.
Kwa faida ya watazamaji wangependa kufahamu jinsi gani watapata ngoma zako ama nyimbo zako ambazo umeshaziachia siku za karibu, zinapatikana wapi nyimbo zako, lakini pia kwenye platform unatumia jina gani?
Kwenye platform natumia HELEN MSOFE, wanaweza kunipata kwenye YouTube kwa jina la HELEN MSOFE. Nimeachia nyimbo 3 mpaka sasa, lakini kuna nyimbo zingine ambazo bado ndo nazifanyia shooting. Ziko kama nyimbo 10 bado nazifanyia shooting. Kwa hiyo kuna nyimbo zingine bado nitaziachia. Kwa hiyo watazamie kuona mambo mazuri, nitaendelea kuwepo na bado nipo sana.
So Instagram jina gani?
Ni HELEN MSOFE, wakienda pia TikTok watakuta. Nashukuru Mungu pia TikTok nimeona watu wengi sana wanajaribu kuchukua baadhi ya vipande vya nyimbo zangu, wanajirekodi, it means kwamba wameelewa kile ambacho mimi nimekiimba.
Sawa. Sasa tungependa tuimbie nyimbo yako moja tu angalau mashabiki wasikie sauti yako. Karibu.
Nyimbo katika zile ambazo nimeziposti.
Niongoze Bwana Yesu ama ni wewe?
Ngoja niimbe wimbo mwingine. Yahweh, Yahweh, uko peke yako Mfalme, tena ufananishwi na chochote. Yahweh, Yahweh. Ni kama hivyo.
Hongera sana.
Asante.
Sawa bwana, huyo ni HELEN MSOFE, ni mwimbaji wa gospel huyo, anamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Sisi bwana tunashukuru sana mtumishi wa Mungu HELEN MSOFE.
Asante sana, nawashukuru pia.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTVTANZANIA.